A woman from Mawanga area in Nakuru County has been arrested after admitting to regularly burning her house-help with a red-hot kitchen knife as a form of discipline. She bluntly told KTN and the police that her severe forms of punishment were all in good faith to help train her 14-year-old house-help and keep her in check.
The marks on this 14-year-old girl's body, evidence of her painful experiences in a period of just 1 month since she started working for her new employer. She has been in the service of a female employer in Mawanga, Nakuru County, but she has known the kind of pain that no child should ever have to. Burns on her hands and bruises on her face. She says her employer burns her with a hot knife, not once, not twice, but regularly.
Huyu mama umechukua kisu alafu unaweka kwa jiko, alafu unakuja, alafu unaweka hapa kwa mkono, alafu hapa na hapa na hapa,
Moreover, she says the woman sometimes hits her head and kicks her as she mops the house. This despite the fact that she works nearly around the clock, going to bed at 1 a.m. and waking up 4 hours later at 5 a.m. every day.
alafu umechukua hapa hapa, umechukua chuma, alafu nigonge hapa, alafu hivi hivi imevunjika hapa, alafu hivi kwa kichwa, alafu sijaenda hospitali, sijapelekwa, nimekataa. Kichwa yangu ni chungu.
The employer, Evelyn Atieno, was present as the girl narrated her ordeal. To our shock, the employer confirmed everything the girl told us, seemingly confident that what she was doing to the house help was nothing serious.
Unajua sasa kitu nilikuwa nataka nimfunze alafu aelewe. Unaona? Si kwa ubaya. Sasa namuulizanga tu, umeamka? Hebu amka haraka ufanye kazi. Tena unashinda tu nalala na umeshinda usiku mzima. Imagine if mopping this house, huyo msichana atamop from 7 till morning, 8, 9 hajamaliza.
She says she has not taken the girl to hospital for treatment, but has been applying glycerin on the burns. And when we asked her why she has employed an underage girl in contravention of the law,
I know she's an underage. That one I know. But mimi na prefer an underage. Juu they can take instructions. But the difference with this girl is yes, kiangi. Alafu unaona ameanza hivyo. Sasa juu amesimama sana. Ako na hiyo shida. Hata nyumba atapanguza hapa hivi, utashtukia ameanguka.
Furious neighbors outside the gate expressed their anger as one of them who had taken the initiative to report the matter said there have been screams from the house even very late in the night.
Wakati nilichungulia nikaona anatoka damu na mdomo na hapa, na ameweka kwa nini? Kwa beseni ya maji imewekea nini? Sabuni. Hiyo sabuni ni pofu. Amemwambia aweke kwa hizo vidonda. Hizi vidonda zilikuwa kabisa red.
Police officers at Teachers Police Post in the area arrested the woman, and she is now set to be arraigned in court on Thursday. Kamche Menza, KTN, from Nakuru County.